Name of living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The madhabahu zilizoinuliwa kule Ephesus za Artemi zilikuwa zile madhabahu ambazo nataka nizungumzie kwa dakika kidogo.
Amen.
So destroying the evil gates.
Kuharibu yale madhabahu.
We as believers, we have been now told the work of God.
Sisi kama waaminio tumeweza kuambiwa neno la Bwana.
We have been shown the work of God.
Tumeonyeshwa neno la Bwana.
We know now what we are supposed to do in the ministry.
Tumejua kile ambacho tunaweza fanya kwa
When you are a worshiper, you understand what you are supposed to do.
kama wewe ni mwabudu waelewe unafanya nini.
Not that you will be reminded every time now you are supposed to do it.
Si kwamba utakumbushwa unafaa uwe hapo.
When you are a worshiper, you know what to do.
Kama wewe ni mwabudu utaelewa cha kufanya.
Not that now Reverend will come to you and say, you know you are supposed to sing like this.
Si kwamba kasisi atakwambia kuja uimbe hivi.
You are supposed to be led by the Holy Spirit.
Lazima uongozwe na Roho Mtakatifu.
And that's why I want to speak something today.
Kwa sababu nataka kunena kitu leo ya kwamba malango maovu
The evil gate will not allow a servant of God
hayataruhusu mtumishi wa Mungu kuweza kushiriki
to operate well for the kingdom of God.
mbali na neno na ukuu wa Mungu.
Praise the name of living God.
Bwana Yesu asifiwe.
In Isaiah 22 verse 22. Isaiah 22 verse 22, kindly please.
Isaya 22:22.
You are there, you say amen.
Kifika pale sema amina.
Thank you, Jesus. Are you there, somebody? Wasomaji, napenda kuenenda na wasomaji ukiwa pale, you read kindly please.
The Bible says,
Yeah, hallelujah.
in Isaiah 22:22,
Mm-hmm.
and the key of the house of David will I lay upon his shoulder, so he shall open, and none shall shut.
Yes. Mm-hmm.
And he shall shut, and none shall open.
Mm-hmm. Yes.
That's the word.
Swahili, somebody, kwa haraka tafadhali.
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, naye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua.
Yes. Yes. Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
I want to speak this word today to those who are here and to those who are following.
Nataka kunena hili neno leo kwa wale kwa hapa na wale ambao wanatufuatilia.
The Bible is saying very clearly, hallelujah, somebody, that and the key of the house of David I will lay upon his shoulder, so he shall open, that you shall be given the key.
Biblia inasema wazi, haleluya, ya kwamba na funguo ya nyumba ya Daudi nitaiweka juu ya bega lake, ili ya kwamba akafungua. Utapewa funguo.
You know, when we talk about the key, every key, it has its meaning.
Tunapoongelea kuhusu funguo, kila funguo ina maana yake.
When you have several keys, they do have or serve different purpose.
Ukiwa na funguo mingi zina kazi tofauti, ya kwamba hii ni ya gari yangu, hii ni ya chumba changu cha kulala,
That this one is for my car, this one is for my bedroom, this one is for her, this one is for my other house.
hii ni ya nyumba nyingine.
The keys.
Ufunguo.
Now the Bible says that the Lord Jesus, He gave us the keys.
Biblia yasema ya kwamba Baba Mungu aliweza kutupa funguo.
You've been given the keys.
Umepewa funguo, inamaanisha ya kwamba unayo mamlaka, na ukiwa Mkristo na unayo mamlaka, lazima usimame na mamlaka,
It means that you have the authority. And when you are a Christian and you have the authority, you are supposed to stand with the authority. You are to walk with the